Na mawasiliano wa Simba.
Kikosi chetu kipo kwenye mapumziko ya takriban wiki moja hivi kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23 ya mwezi huu, ambapo tarehe 23 kikosi kitarejea tena mazoezini kwa ajili ya kuanza kujiandaa mdogo mdogo na safari na mchezo wetu wa mwisho wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya timu ya Raja Casablanca. Wengine ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wameshaelekea, na wale ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wako mapumziko, wanamwagilia moyo, na tarehe 23 wataingia kambini kuanza mawindo.
Wakati tunaenda katika mapumziko ya wiki moja, hali ya majeruhi iko namna gani kwenye squad ya Simba?
Hatuna majeruhi zaidi ya wale wale Mohamed Ouattara pamoja na Augustine Okrah, ambapo kwa Ouattara nategemea hadi mapumziko haya kumalizika atakuwa ameshatengemaa. Kwa Augustine Okrah ye bado namtazamia kuendelea kujiguza kidole chake.
Yote kwa yote, wanasimba watarajie nini? Maana ndio tayari hivyo washaingia robo fainali na mikakati sasa bila shaka ni kuhakikisha tu kwamba mkishamaliza mechi yenu iliyobaki katika hatua za makundi, basi mnyama inabidi ajifunge kibwebwe kuhakikisha kwamba anatoboa mpaka nusu fainali kama sio fainali.
Unaposema robo fainali, Yusuf Abubakar Mkule, sema robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Usiishie juu juu, usije ukachanganya watu. Sema robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Rudia.
Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Barabara. Hapo ndiko ambako Simba tunashiriki. Baada ya timu kurejea tarehe 23, itakuwa ni safari ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa mwisho wa kukamilisha ratiba dhidi ya Raja Casablanca tarehe 1 mwezi wa 4, na baada ya mchezo huo kikosi kitarejea kwa ajili ya mechi za hapa nyumbani, lakini wakati huo tukisubiri kwa hamu kweli kweli draw ya hatua ya robo fainali, tukimuwaza Mamelodi Sundowns, tukimuwaza Wydad Casablanca, tukimuwaza Esperance ya Tunisia. Kwa hiyo tunakuwa tumekaa muda huo tukimsubiri mmoja kati ya hao tuje tutoane naye damu kwenye hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanasimba, kwa hivi sasa tuendelee na sherehe ya kumfunga mtu goli 7, lakini vile vile sherehe ya kuingia robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika.